Mpenzi mtazamaji wa African Eye, kama ilivyo kawaida yetu tunatembea sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla. Leo tumekuja sehemu moja inaitwa Daraja la Mwalimu Nyerere kama unavyoona nyuma yangu pale. Hii ni Vijibweni. Vijibweni iko wilaya ya Kigamboni. Wacha tuongee na wafanyabiashara wadogo wadogo tujue changamoto wanazokutana nazo, faida na hasara, na sio hayo tu. Mwisho wa siku lazima tufanye get cash, na kama inavyofahamika kwamba get cash ni mchongo na raha ya mchongo lazima uchonge mapema kabla hujawa mchongoma. Sasa nataka tuone huko Vijibweni, mchongo utakuwa mchongo au mchongo wao utakuwa mchongoma? Mimi na wewe hatujui. Wacha tu tupambane na watu wa Vijibweni leo. Maisha ni kuamua wewe mwenyewe namna ya kuishi. Bibi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Zakia.
Wewe ni mzawa hapa?
Eh,
Wewe basi utakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza, maana wazawa mara nyingi huwa wana vitu vingi sana vya kuzungumza. Vipi kwanza biashara inaendaje?
Biashara inaenda vizuri na inanisaidia vizuri kwa kuwalisha wajukuu zangu. Sasa mimi hapa niliona kama ni senta ya kukaa hapa kuuza ni ajibike, sina mume, sina nani, mimi mjane. Pia hapo hapo na watoto ambapo nawasomesha nawalisha yatima kwa biashara hii. Sasa leo tuweke hapa siku 12 tuhame, tuende huko Suge za Ulole tukatafute nani sehemu za kwenda kuuzia biashara hivi. Sasa mimi niko kwenye mtihani huko, mimi ni mgeni, nitaenda kuanzia wapi? Wakati hapa nilikuwa napata huduma hapa.
Sawa. Unawazungumzaje wa mama ambao hawajihusishi na biashara zozote zile, ambao wapo hapo tu nyumbani?
Haiwezekani mtu ambapo ukae tu nyumbani kungojea kuna nini kupewa tu na nani na mtu upewe hebu na wanao. Maisha yashakuwa magumu haya, lazima tuna ujihangaishe. Mwenyezi Mungu kasema ujisaidie nami nikusaidie, sio kwamba ukae nyumbani kama Mwenyezi Mungu atanisaidia. Atakusaidiaje Mwenyezi Mungu? Jisaidie nami nikusaidie.
Eti nini tofauti kati ya mimba na ujauzito?
Nini?
Tofauti kati ya mimba na ujauzito.
Sasa ujauzito si ndio mimba? Inakuwaje unakuwa vipi na utofauti?
Sasa kwa nini vina majina mawili kama ni sawa?
Sijui nisemeje.
Poa, ngoja tuendelee kwa sababu ulioniambia wewe pengine huenda huyu hawezi. Bwana ni aje?
Poa, vipi babu?
Fresh, unaitwa nani mwana?
Naitwa Farao. Naitwa Farao. Poa.
Za kwako?
Salama kwema.
Unanikumbuka?
Hapana.
Haunikumbuki? Hebu acha mambo yenu nyie mabodaboda. Mbona mnakuwa hivyo lakini?
Sorry dada, nani na mahojiano mara moja.
Kaka samahani, heshima ifuate mkondo wake, sawa eh? Heshima ifuate mkondo wake. Mimi nadili na usiongei na wewe. Kaka, siku ile sijakupa 10,000 wewe ukaniambia nauli shilingi 2,000, 8,000 yangu iko
Tuendelee wewe basi. Kipindi huyu anamalizana.
Wapi?
Njoo tuendelee na wewe bwana.
Nilikupa shilingi 10,000 ukaniambia nauli ni shilingi 2,000. Nilikuwa natokea liquid nakuja huku.
Au tuwasikilizie kwanza kesi yao iishe.
Nikakupa shilingi 10,000 unirudishie shilingi 8,000. Hujanirudishia ukakimbia na pesa yangu. Naomba chenji yangu.
Mimi ndo nilikuchukulia pesa yako.
Wewe ndo ulinichukulia shilingi 8,000 unayo wewe, naiomba.
Haya, ichukue hela.
Sasa si unipe?
Nikupe naitolea wapi?
Unaitolea wapi ulivyoniacha pale ukanitelekeza?
Dada sorry, naomba nimalizane naye afu.
Samahani kakaangu, naomba tuheshimiane sawa? Una kazi zako na mimi nina kazi zangu. Naomba heshima ifuate mkondo wake, sawa eh? Kaka, naomba chenji yangu. Kama mabodaboda ndivyo mlivyo, hii tabia ife kuanzia leo. Naomba chenji yangu.
Mimi unanifahamu vizuri?
Nakufahamu vizuri na ulinipakia pale liquid, ukaja ukanishusha maeneo ya nyumbani na ukanikimbia na chenji yangu.
Kwenu wapi?
Kwetu ni wapi? Wewe ukumbuki ulinitoa wapi?
Kiongozi wake anamlipia.
Kiongozi wake nipe ndo huyu huyu.
Ameondosha.
Msitaki. Mume wangu bora umekuja.
Ongea na kiongozi wake si anamlipia hii ada uondoke.
Nisikilize baba. Huyu ndo niliokuhadisia kwamba alinikimbia na pesa yangu huyu.
Oh brother, si unamlipia au?
Shilingi 8,000. Shilingi 8,000 huyu hapa. Huyu kaka huyu. Nilimpa shilingi 10,000 alinitoa liquid.
Bwana mmenikuta mimi na mahojiano naye. Sorry mzee bwana,
Naomba uongee naye anipe
Vipi mzee?
mambo ya ajabu.
8,000 yangu.
Inakuwaje?
Leo sikuachii.
Unamjua?
Na bodaboda wote funzo.
Eh? Umjui? Kwa tukiongea nakosea.
Wewe hunijui mimi?
Mwenyekiti yuko wapi?
Simjui.
Kaka, hebu niangalie vizuri, subiri mume wangu. Hebu niangalie vizuri, mimi hunijui wewe?
Mwenyekiti yuko wapi kwani?
Hunijui wewe? Wewe hunifahamu?
Mwenyekiti nani?
Hebu subiri, Mary subiri, subiri, subiri.
Uwe mnavaa hata namba.
Oa.
Ehe.
Vipi? Yaani hebu mge lake. Mambo sio mengi.
Hela gani? Wewe unataka nimpe hela gani?
Mpe lake anadai.
Ipi?
Nipe shilingi 8,000 yangu.
Wewe unanijua vizuri mimi?
2,000 yako nakujua vizuri kabisa.
Wewe aliyekwambia mimi navuka kwenda liquid nani?
Nakwambia hivi, ulipita liquid nikakwambia
Oa, oa. Oa,
Sikiliza, watulia.
navuka.
mambo sio mengi.
Ngoja wewe.
Mambo usiniambie ngoja,
Sikiliza nikwambie.
Naomba nauli yangu shilingi 8
ongea na mimi sasa shakuja. Sawa,
Bwana, wewe mpe change yake.
baki na 2000 yangu.
Hebu mgie change yake ndio sio mengi.
Kwani mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti nani?
Oh, hamna kiongozi hapa sio mwanangu?
Wanafurahisha.
Baki kiongozi ameondoka. Baki oh mwanangu, sikia.
Kiongozi aje, kwa nini asije?
Mpe lake huyo jamaa.
Naomba chenji yangu.
Ah, mambo ya ajabu bwana,
Mpe lake, mpe lake.
Sasa ngoja
tunafedhesha.
Mume wangu ndo huyu.
kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mpe lake, mpe lake.
Plate number ndo hii, hii ndo hii, hii
Ndio hii
Kama sio
ndo huyu.
plate number. Ngoja wewe.
Ndo huyu.
Tutulie.
Oya, oya.
Hii ndio plate number.
kwani wewe pikipiki yako
Ngoja kwanza, hii ndio plate number
Mpe
unajichanganya.
pikipiki.
lake, mpe lake.
Nipe langu.
Wewe unanidai mimi.
Atakuwa na
Wewe sikiliza
Hivi
njaa huyo.
nikwambie, heshima.
nyewe mnatuchukuliaje sie? Nyie mnatuchukuliaje sie?
Tunawachukulia hivyo hivyo mnavyotuchukulia sisi.
Sio nyie wewe, usiongee wenzako wewe.
Mnatuchukulia sie boda boda wezi sana.
Hivyo hivyo. Sikiliza nikwambie kaka. Hapa tuna kijiwe chako.
Ndio hiki.
Naomba pesa yangu, sitaki kitu kingine chochote.
Kwanza dada umejichanganya, huyu sio
Unataka pesa.
Wewe kaka, heshima ifuate mkondo wake.
pikipiki yake bwana wewe.
Oya sikia.
Wewe mwizi nini wewe dada?
Wewe.
Wewe mwizi nini wewe?
Mimi mwizi? Mimi mwizi
Eh?
Usiambie mke wangu mwizi mwanangu, sawa?
unataka nini sasa kama mimi mwizi?
Mke wangu usiambie mwizi.
Unatakaje?
Umesikia? Mimi namwachia hela,
Unaona wewe mwizi huyo, wewe mwizi
Unataka nini?
mimi namwachia hela matumizi nyumbani hapo naambia mwizi.
wewe. Sasa hii pikipiki yangu mimi?
Oya, oya sikia.
Koma we na kibarakashe chako hiki.
Hii pikipiki yangu mimi? Hii
Oya sikia.
Naomba
Oya,
pikipiki yangu mimi?
hela yangu.
oya shuka, shuka
Wewe
Naomba hela yangu.
mwanangu, shuka.
usinishushe kama hivyo, unanijua.
Ah, poa shuka, poa shuka basi.
Unanijua.
Unampeleka
Shuka basi.
Ofisi ni
wapi bwana hapa
Mpe
kwangu hapa.
wana
lake.
Usinichukulie
uongozi wao bwana.
Mpe lake basi, mpe lake.
poa hata siku moja. Wewe vipi mwanangu?
Mwanangu usinikolomee kama hivyo mwanangu, umesikia?
Wewe unasemaje?
Mpe lake basi.
Mimi nakusikiliza.
Na mimi nakusikia unasemaje?
Baridi tu.
Vyovyote vile.
Oh,
Fresh.
Vyovyote
usimpige.
Na mimi
Fresh tu.
yani vyovyote.
Yaani fresh.
niliposema
Wewe
Sawa, wewe vyovyote.
unatakaje?
unaniweza mimi?
Unataka nini?
Unasemaje?
Unanichukuliaje?
Usipiga piga uone, piga mume wangu uone.
Wewe unanichukuliaje? Unasemaje wewe babu? Mimi
Achana naye.
Piga uone.
kwanza wewe unichukulie poa mimi.
Msamehe bwana, msamehe.
Piga uone.
Uko nini?
Achana naye.
Wewe unanichukuliaje
Piga uone.
Achana naye.
mimi? Wewe
Achana naye.
Koma na wewe, shata.
unanichukulia mimi mwizi mwizi. Mimi nafanya kazi najielewa wewe.
Achana naye huyo. Achana naye mjinga tu huyo
Wewe jielewe vile vile, wewe
Wewe vipi?
mwanangu.
Mimi najielewa wewe.
Leta ukamate.
Alafu mimi sijawahi kupotea hata siku moja kwenye game nikwambie yani.
Wewe nani?
unataka kusemaje?
Unanielewa?
Leta hela yangu.
Yaani wewe fresh tu, baridi tu.
Nipe.
Kama unaniweza baridi tu.
Achana naye. Achana naye bwana.
Baridi tu.
Unasemaje?
Achana naye.
Kwa
Fresh yani.
Achana naye.
makini mwanangu, umesikia?
Fresh tu, yani fresh yani.
Bado tafuta lako kwa jasho
Achana naye bwana.
Wewe vipi mwanangu wewe?
sana mwanangu, machafu yao
Atakuwa mwizi huyo.
Fanya kazi yako wewe.
kama ajabu.
Alafu wewe dada.
Uweze hapa.
Leta hela yangu, 8,000
Dada,
Achana naye.
yangu, naomba 8,000
umefeli life nini?
Wewe mjinga huyu.
yangu.
Umefeli life.
Na unioe sasa, mume wangu nataka niache nioe.
Umefeli life. Shemeji.
Fresh.
Hapo tushasoma hapo.
Tuzungumze mwanangu. Kaa tuzungumze. Oya, oya.
Oya,
Sasa.
Hebu kwanza kakae kule kwenye pikipiki yako mimi nipakie.
Sasa. Okay, tuzungumze vizuri sasa. Mkikutanaga na changamoto kama hizi mnafanyeje?
Mara nyingi huwa zinatutokea changamoto kama hizi.
Huwa mnafanyeje?
Tunaweza kuzicontrol kutokana na kumbukumbu za abiria mwenyewe jinsi zilivyo na sisi wenyewe pia jinsi tulivyo. Alafu pia uongozi hapa kijijini kwetu tuna uongozi.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Oh, tumefika kwenye segment yetu ya mwisho ya Get Cash. Hapa niko na wadau wamenizunguka, wanahitaji hii hela. Bwana, hii hela ni yao. Wakimaliza sawa, wanaonesha wana munkali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 280. Naomba mkono wako wa kushoto kamata pesa hii. Fumba macho, angalia juu. Fumba macho, angalia juu. Uko vizuri eh? Uko vizuri. 3, 3, 2, 1, pachua. Tunahesabu mwanangu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14. Unaweza ukazungumza lolote labda. Unaweza ukazungumza lolote.
Bwana
Chukua hii hapa, ishike mwenyewe.
la kuzungumza kwanza nashukuru bwana kuipata hii hela. Hii bwana naipeleka kwa bosi wangu bwana. Hii tena naikabidhi hapa hapa wenyewe mnaona kwa bosi wangu bwana. Naikabidhi hapa bwana 10,000 namkabidhi bosi wangu. Wewe huyo ndo bosi wangu bwana. Oh bosi bwana nishamkabidhi hela yake ya siku hapo, tusifuatiliane. Leo mafuta nini kitu kile juu yote juu yangu mimi, kwa hiyo kana hela yako bwana.
Mchezo umeelewa? Kwa sababu imebaki 270,000, maana yake 10,000 tunaitoa ili balance, si ndio? Maana ikibaki hivi hamna uwiano. Kwa hiyo hapa ni 260,000. Hapa ni tukio utoe 130,000 kwa 130,000. Fumba macho, angalia juu. Okay, 3, 2, 1, pachua.
Yaani kabla hata kuhesabu, haina haja kuhesabu.
Tuhesabu mwanangu. Ah, haina haja kuhesabu.
Huyu mwingine, huyu mchaga, huyu makini mwalimu.
Tofauti kati ya bonge na mnene ni nini?
Tofauti kati ya bonge Hamna tofauti.
Na mnene. Kwa nini sasa wakati ni maneno mawili tofauti?
Hayo ni maneno tu.
Wao ukimbii wewe, ila hamna walinzi wapo. 3, 2, 1, pachua.
Pachua vibaya, zimepachika vibaya.
Eh? Tunafanyaje?
Zimepachika vibaya.
Tunahesabu au tunafanyaje?
Aturudie tena, zimepachika vibaya.
Ah, huwa ni mara moja tu.
Basi sio riziki.
Haya. Naomba mkono wako wa kushoto kamata pesa hii. Uko vizuri? Fumba macho, angalia juu sasa. Ewa. Huu mkono tulia kwanza mpaka nikuruhusu. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Tunacheza yani. Mbona kama unatetemeka sana?
Haya, hata sitetemeki.
Ah, tunaichukua lakini.
Haya,
Haya. 3 2 1, pachua. Mara moja tu. Kata tu mara moja. Kata tu mara moja. Unaona? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
10 kapata. Moja. Moja tu.
Umekosa?
Ongeza moja tu.
Pole wewe.
pole, asante.
Haya bwana. Inshallah siku nyingine atapata. Fumba macho, angalia juu. Leta mkono wako kushoto, kamata pesa yangu. Uko vizuri? Tunaenda mwanangu, au sio? 1, 2, 3, pachua. Mwanangu unahesabu?
Hesabu nihakikishe tu.
Kweli hivi?
Eh. Sijui nimekosea ngapi hapa.
Ili kesho urudie.
Eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pole mwanangu. Sasa sisi mara nyingi tunafanya tujaribu. Kwa hiyo unataka kujaribu kufanya? Ah, sogea mwanangu. Sogea tufanye. Uko vizuri lakini?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Abu wa Kigamboni.
Wewe ni mwenyeji wapi? Fumba macho, angalia juu. Fumba macho, angalia juu. Yes, kamata pesa yangu hii hapa. Uko vizuri eh? 3, 2, 1, pachua. Asante. Ile maana yako ya kujaribu nimeiona. Hakuna wengine, hakuna wengine. Mpenzi mtazamaji, kama mnaona niko na ndugu zangu hapa. Kwa bahati nzuri leo kituo cha bodaboda Darajani wameshinda. Wameshinda kwa namna moja au nyingine. Sisi pia tunafurahi kwa sababu wakiwa wanashindwa wengi na sisi tunakuwaga na unyonge, lakini kama wanajitokeza wanaoshinda na sisi tunafarijika, tunaona yes, inaenda sehemu husika. Wakati mwingine tukutane, usisite comment hapo chini, sema eneo ulipo, sisi tutakuja. Tukishakuja tutacheza, ukishinda fresh, usiposhinda basi. Langu jina ni Mike Kamanondo, nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri aka Mtu wa Tutus.